Nimelipata nikiwa katika jiji la Dodoma. Kiukweli kwamba lazima niseme kwamba tumeamka salama na afya njema huko Dodoma. Unajua tuko Dodoma kwa ajili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa, na kila mwana Dodoma anapata jezi kutoka kwa Jayrutty. Na ndio maana tuko Dodoma, lakini yote kwa wote wanaotokea Dar es Salaam nimepata vizuri, Mwandike.
Hili ilikoje? Mwenyekiti Mangungu ameitisha mkutano na ameteua baadhi ya viongozi wa bodi ya wadhamini, lakini baada ya baadaye Magoli ametoa taarifa kwa umma kwamba mkutano ni batili. Wewe unasimama wapi hapo?
Kwanza mimi nafikiri kwamba klabu ya Simba inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba na namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kimsingi mimi nasoma kwenye katiba, katiba inahitaji nini katika wakati huu. Nafikiri kwamba Simba kuna mwekezaji kwa maana kwamba Mohamed Dewji ana asilimia 48, lakini pia kuna klabu ambayo ina asilimia 51.
49.
Lakini haya makubaliano yako katika memorandum understanding ambapo wamekubaliana kati ya mzabuni na klabu ya Simba. Kwa hiyo tukatengeneza katiba namna ambavyo ya kutuongoza. Kwa hiyo kikubwa ni kuiangalia katiba, kuona namna ambavyo inasemaje ili Simba iweze kusonga mbele, Mwandike.
Sasa kwa mujibu wa katiba inampa mandate mwenyekiti mkutano ambao ameuitisha ule jana.
Katiba ina namba. Kifungu namba ngapi, Mwandike, ulichokisoma? Kifungu namba ngapi, Mwandike, ulichokisoma hicho?
Si namba 23.
23, rudi namba 3 chini hapo, Mwandike.
Hebu pesa na rudi namba 3. 23 namba 3.
Chini hapo.
Okay, pia unaweza kusaidia kinasemaje pia wakati natafuta pia.
Anasema hivi, wewe ndio ulopiga simu. Unajua nyinyi waandishi.
Ndio nimepiga simu.
Jaribuni nisikilize Mwandike.
Si ndio? Yaani umesikia?
Waandishi jaribu, nisikilize Mwandike.
Kwa
Ukisoma hakuna namna ambavyo lazima ukubaliane na wadhamini kwenye klabu ya Simba, wawekezaji kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Sasa Kisugu.
Mwandike. Na Mwandike, ukiangalia Simba na taratibu yake namna ambavyo kuitisha mikutano.
Sasa ngoja hapa tukusomee.
Ndio,
Ukisoma hiyo hiyo katiba ya Simba, kabla hujaitisha mikutano mwenyekiti.
Ngoja tukusomee. Ngoja tukusomee sasa,
Naam.
Kisugu bwana, kwenye ibara ya 3 bodi ya wadhamini litakuwa na wamiliki wa mali zote Simba Sports Club kwa niaba ya wanachama wote.
Sio hiyo. Pesa nadhani huyo.
Okay, ngoja kwanza.
Okay.
Hii hapa ni ibara ya 38 Said. Endelea naye Said.
Enda 25. Okay, Kisugu.
Yes.
Naam.
Kwa mujibu wa maelezo, si ndio?
Ndio Mwandike.
Kwenye taarifa ya umma, Magoli ameandika kwamba kwa kushirikiana.
Mwandike, usipate shida, nisikilize.
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi yuko sawa na klabu ya Simba ndio imesema kwamba, nisikilize, kikao kilikuwa batili.
Lakini anasema kwamba katiba haizungumzi kushirikiana.
Mimi naamini kile kikao kilichokaliwa jana sio kikao, ni sehemu ambapo watu wameitana kwenda kunywa kahawa. Mwandike, ngojeni nikwambie, unajua msimung'unye maneno na hivi Mwandike, mimi niliwahi kuzungumza mapema kwamba kuna kikundi cha wauni kinatengeneza mipango kwa namna moja au nyingine kuja kuharibu utulivu ambao Simba upo.
Ndio.
Mwandike, leo watu wa Simba wana focus kwenye Simba Day. Watu wa Simba wana focus namna ambavyo wanaenda vipi kumkabili mtani kwenye mechi ya ngao ya jamii. Mwandike, sasa hivi wanavyozunguka watu wa Simba wanatafakuri namna gani tupambane ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuanza kwenye ligi ya NBC. Mwandike, leo hii Simba juzi wametoka kuzindua jezi, watu wanatamani kuona namna ambavyo wananunua jezi, wanaendelea kuipa support timu yao. Kama kinatoka kikundi cha watu kuleta vurugu kwenye Simba, waandishi, kuna muda nanyi mnapaswa mzungumze katika hili.
Sasa Kisugu.
Nisikilize Mwandike, nisikilize.
Ndio. Na mimi nisikilize pia.
Wewe nafikiri ni mtangazaji mzuri, mwanahabari mzuri, unaweza ukanithibitishia kwamba ushawahi kuona kwamba namna ambavyo mkutano mkuu unavyofanyika ndio vile
Ndio. Yaani kwamba katiba ya Simba inaeleza kwamba yani kwamba namna ya kutoa taarifa kwamba yani mwenyekiti pia anaweza kutoa taarifa kwa matawi ili waitishe mkutano, yani kwamba sio lazima Mkutano wa dharura.
ule mkutano mkuu ulikuwa mkutano wa dharura? Mkutano wa dharura, nani anahitajika kwamba mkutano wa dharura kwa mujibu wa katiba ya Simba?
Si mwenyekiti anayeitisha mkutano.
Mwenyekiti ndo anaitisha.
Mwenyekiti anapochukua kuitisha mkutano, nisikilize vizuri, kwa mujibu wa hiyo katiba ya klabu ya Simba kuna mikutano ya dharura ya namna mbili.
Ndio.
Kuna mkutano wa dharura wanaweza kuomba wanachama na kuna mkutano wa dharura uongozi wanaweza kuomba kuuleta kwetu sisi wanachama. Lakini hakuna mkutano wowote wa Simba kwa mujibu wa katiba utakaofanyika.
Walikuwa na Kisugu, na mimi nisikilize.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize Mwandike. Nisikilize, nisikilize.
Ndio, na mimi nisikilize pia, ndio.
Hakuna, nisikilize Mwandike. Kwa mujibu wa katiba hakuna mkutano wowote unaweza kufanyika Simba bila kuulizia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba.
Sasa hiyo
Kuulizia ama kushauriana?
Ndio kuulizia huko. Je, walikaa pamoja kama bodi?
Kwa mujibu wa taarifa katiba ya Simba, yani kwamba hakuna neno kushauri, yani kwamba hakuna nini kushirikiana, ni kushauriana. Kwenye ushauri unaweza kukataa au kukubali pia.
Kushauriana kukataa au kukubali, utakwenda kwenye asilimia au uendi?
Unakwenda.
Asilimia ngapi walikubali, asilimia ngapi walikataa?
Kwa upande wa mwenyekiti ndio na nguvu, si kuna 51 kule.
Nguvu unazungumza wewe. Una nguvu watu wawili ambao walikuwa nao, si ndio?
Kwa mujibu wa taarifa kwamba yani Ndio.
Mwandike. Niko Dodoma na narejea Dar es Salaam.
Ndio.
Nitakuja hapo hapo studio tuje kuzungumza ndugu yangu.
Sawa. Haya.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.